Tazame Musa kwenye Kutoka 10:21-23. Tulisoma jana kidogo, naomba nirudie leo. Ni muhimu niirudie kwa sababu ipo katika sasa kiwango cha kufundishwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, na watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaonyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenzake, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Hiki ndio kitu kinachonishangaza sana. Huyu Mungu ilikuwaje? Kwa sababu jua ni hili hili moja, mwezi ni huu huu mmoja, lakini Mungu anapomwambia Musa anyoshe mkono wake juu, Musa aliponyosha mkono juu, giza likashuka kwa siku 3. Na giza liliposhuka kwa siku 3, kwa Wamisri kulikuwa na giza, kwa Waisraeli kulikuwa na mwanga. Tunajiuliza, Waisraeli wana jua lao? Wamisri wanajua tofauti na Waisraeli? Nini kilitokea? Musa alizipanda mbingu, alipanda mwanga kwa Waisraeli, akapanda giza kwa Wamisri. Unisikilize, unaweza ukawa katika mtaa huo huo mmoja, una duka hapa, ana duka hapa, mkauza bidhaa ya aina hiyo hiyo moja, akaendelea kuzalisha maduka mengine, ukabaki huzalishi maduka mengine. Kwa nini? Mbingu zako zikoje? Kwa sababu giza, nataka usikilize kwa makini sana, kwa sababu Israeli hawakai dunia tofauti na wana wa Misri, wako nchi hiyo hiyo, au wako Gorani au wako kwenye eneo jingine hapa. Ni jambo la ajabu sana. Wa Misri wana giza, Waisraeli wana mwanga. Yaani ni kama hawa kwao luku imeisha, alafu hawa kwao umeme unawaka. Ni kitu cha ajabu sana. Na Musa alichokifanya, alifanya nini? Alinyoosha mikono wapi? Mbinguni. Aliponyoosha mikono mbinguni, unajua alishughulika nini? Ni kama liliambia jua, nyamaza kutoa mwanga. Akauambia mwezi, na wewe mwezi, kwa sababu jua hana mwanga na mwezi huna mwanga wako asili, na wewe mwezi huna mwanga. Na Biblia ikasema kukawa na giza, hata nyota haziwaki. Lakini Israeli wanaenjoy mwanga. Je, inawezekana na wewe uko kwenye system hiyo? Upo kwenye utaratibu huo? Sijui, sitaki kukutisha, lakini tunajifunza ili na sisi tuanze kuziambia mbingu, sikia jua, huruhusi kuzimika huku kwangu hata siku moja. Hata wachawi wakwambie nini, kwangu mimi hufanyi nini? Huzimiki. Kwa sababu kuna wakati linaweza kuzimika. Ni kama unielewi. Kumbuka Musa, nimeanza na kitabu cha Kumbukumbu. Musa anambariki Yusufu, anamwambia abarikiwe kwa matunda ya jua na maongeo ya miezi. Jua linabariki. Kubariki kwa jua, mwanga ukuzukie wa jua. Jua likizimwa kwenye ulimwengu wa roho, matatizo makubwa kwako. Ngoja nikwambie, soma kitabu cha Isaya sura ya 60. Uelewe kwa nini Mungu anatamka neno hili katika Isaya sura ya 60. Kwa nini Mungu anambariki Israeli kwa jinsi hii? 60 mstari ule wa 20. Isaya 60:20. Kwa nini Mungu ambariki Israeli kwa utaratibu huu? Anamwambia hivi, jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga. Umeona eh? Na kumbuka neno moja. Isaya anapotoa unabii huu, anatoa unabii wa nini kitatokea Israeli watakaporudi nyumbani kwao. Isaya anatoa unabii huu ya kwamba Israeli mko utumwani Babeli, by the time mtakaporudi kutoka Babeli, maisha yenu yatakuwaje? Mkirudi kutoka Babeli, jua lenu halitashuka tena, wala mwezi hautajitenga tena. Yaani maana yake kwenu nyinyi ni usiku na mchana ni sawasawa, Januari mpaka Desemba ni sawasawa, hakuna wakati jua litashuka. Kwa maana yake ni nini? Inaonekana kitendo cha Israeli kuchukuliwa kupelekwa utumwani Babeli si tu kwamba Mungu alikata pembe, alizima na jua. Unanisikia vizuri? Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema jua lako halitashuka tena. Na mimi nimewaambia kuna nyimbo tunaziimbaga huku kwetu.